Kuna matumaini makubwa kwa msimu huu ligi yetu kubadilika, kwani tayari kuna makubaliano na kampuni ya Azam Media kufadhili na kuonyesha ligi yetu katika televisheni. Mudrik Ramadhan Soraga, waziri mwenye dhamana ya kazi, uwezeshaji na uchumi kutoka ofisi ya Rais Zanzibar, ametoa kauli hiyo.
Na nimefarijika kuona kwamba sasa hivi Premier League kidogo inaokwenda hii ya mwakani tutakuwa pazuri. Tumesha saini na wenzetu wa Azam kwanza kuwa wanarusha live ile michezo yetu, lakini vile vile nafikiri kuna zaidi ya bilioni 2 ambazo zimeingizwa kwa ajili ya udhamini wa ligi pamoja na sponsors wengine ambao wametoka maeneo mbalimbali. Naamini kwamba kwa juhudi hizo kwa mwaka huu tutopoanza na huko tunapoendelea, basi Zanzibar inaweza kurejea katika ramani ya ulimwengu, mpira ukarejea, yani ile hadhi yake ikarejea.
Waziri huyu kaongeza kuwa kusema kweli ni muhimu sasa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 8 ya kutaka kurejesha hamasa ya mchezo nchini ili kurejesha hadhi na heshima ya ligi zetu na michezo kwa ujumla.
Kwa hiyo mimi nimefarijika sana, nimefarijika kwa heshima, nimefarijika kwa kuweza kujumuika. Niseme tu kwamba swala la michezo kama ambavyo mnafahamu linatiliwa mkazo sana katika serikali hii ya awamu ya 8. Tunajua kwa kisiwa chetu hiki kidogo katika miaka ya nyuma tumeporomoka sana, kuanzia ligi zetu huko kanda, lakini vile vile mpaka Premier, kiasi cha kwamba Zanzibar inaonekana kama imepotea katika ramani ya dunia wakati tulikuwa tunaheshimika kipindi hicho. Kwa hiyo ni muhimu sasa tukaungana mkono na juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini vile vile na pamoja na viongozi wengine wakuu wa serikali ambao wanataka kuleta huu mwamko tena wa kurejesha hamasa ya michezo ili watu wetu waweze kupenda michezo, lakini waweze kushiriki katika michezo.
Mwamba na wako akutuma ukaseme, isiyo kongwe haivumi. Alitumia misamiati ya Kiswahili katibu na mshika fedha Salum Hamiduni kutoka timu ya wachezaji wa zamani Zanzibar All Stars akamuomba Waziri Soraga kubeba ujumbe huo kupeleka mbele.
Naomba kwamba haya masuala yasiwe ni mwanzo, yawe ni endelevu. Sasa mimi nimuombe waziri wangu, Waswahili wanasema mwamba na wako akutuma ukaseme, sawa? Yaani mwenye kuzungumza na wako anakutuma ukaseme. Tumwambie mheshimiwa waziri wetu huyu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na uwezo, azungumze na waziri mwenziwe. Leo imefika hadi Zanzibar, mechi za vijiwe zina nguvu kulikoni ligi ya nchi. Inaonesha inferiority, yani tunaidharau ligi ya nchi ambayo inatoa bingwa wa nchi, anawakilisha nchi kimataifa. Halafu vile vile, kwa hiyo mimi nimuombe waziri ndugu yangu kwamba hii hapa ni nyota za Zanzibar zote. Usimuone leo Rajab Boko yule pale kaka upande kama mgombolosheni ndizi. Yule bwana alikuwa akiruka kama mkizi. Uongo bwana? Waziri Sefu na Juma nani Sefu Bausi na wengine na wengine. Kwa hiyo naliomba ili suala bwana tujaribu kushirikiana kwa maslahi ya mpira wa Zanzibar. Waswahili hasiwapumbavu waliokuwa wamesema kwamba isiyokongwe haifiki ng'ambo ya pili, yani haivuki. Ataitumia brain yake kwa kuwaelekeza wale watakaochaguliwa kucheza kuwakilisha nchi.
Kauli hizo zilitanguliwa na mchezo wa kirafiki baina ya timu ya Zanzibar All Stars na timu ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uwezeshaji, Uchumi na Uwekezaji, ambapo wakongwe hao wakaibuka na ushindi wa goli 2-0 yaliyofungwa na mshambuliaji mkongwe Innocent Haule dakika ya 20 ya kipindi cha kwanza na Salum Kilima dakika 56 kwa njia ya penalty. Watumishi hao wa SMZ wako katika maandalizi ya michuano ya mechi za mashirika na Kombe la Mapinduzi, na mastaa hao wamekuwa na utaratibu sasa wa kufanya mazoezi kila siku za Jumamosi na Jumapili katika uwanja wa Mao Zedong.